Gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Manchester City sasa imefunga goli katika kila mchezo kwenye michezo yao 55 iliyopita ya dimba la nyumbani katika mashindano yote, wakifikia rekodi ya klabu hiyo. Na Phil Foden sasa amefunga magoli 17 kwenye mashindano yote na Manchester City msimu huu, idadi yake kubwa kabisa katika msimu mmoja. Na wachezaji wengine wa Premier League ambao wamefunga magoli mengi yasiyo ya penalty kuliko Foden ni Erling Haaland 22 na Ollie Watkins 21, Foden akiwa amefunga magoli 17. Pia Phil Foden sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli zaidi ya matano dhidi ya vilabu viwili vya sita bora katika Premier League ambavyo ni Liverpool na Manchester United. Vile vile Phil Foden sasa amefungia magoli Manchester City idadi sawa kabisa na mkongwe David Silva, wote wakifunga magoli 77. Miguu ya kushoto ikitamba vyema katika kosi hilo la The Citizen. Naye Jeremy Frimpong sasa amefunga goli lake la 8 kwenye ligi kuu Bundesliga msimu huu akiwa na vinara wa ligi kuu hiyo Bayer Leverkusen, huku pacha wake Alex Grimaldo naye akiwa amefunga goli lake la 9 la ligi kuu Bundesliga msimu huu. Mabeki hao wa Bayer Leverkusen ambao wana uwezo mkubwa wa kusogeza timu mbele kiushambuliaji wamekuwa ni msaada mkubwa kabisa kwa Black and Red hao wa Alonso. Na hii ni kwa mara ya 12 Manchester City inatokea nyuma kwenye mchezo wa Premier League msimu huu. Ni msimu wa 2019-20 tu ndio waliotokea nyuma mara nyingi 13 katika msimu mmoja chini ya Pep Guardiola, ambapo pia ndio msimu wa mwisho ambao hawakushinda kombe. Arsenal na Liverpool kazi kwao, bahati inaweza isiyo kwa The Citizen msimu huu. Acha tuone watajitetea vipi kwao. Pia Marcus Rashford amefunga magoli 5 dhidi ya Manchester City kwenye Premier League. Ni Wayne Rooney aliyefunga magoli 8 na Eric Cantona magoli 7 ndio waliofunga magoli mengi zaidi na Manchester United dhidi ya The Citizen hao katika shindano hilo. Vile vile Marcus Rashford sasa amefunga magoli 30 dhidi ya wapinzani wakuu wale wa sita bora wa Manchester United ambao ni Arsenal wafunga magoli 6, Chelsea magoli 6, Liverpool magoli 6, Manchester City magoli 6 na Spurs magoli 6. Na Bournemouth nao walipata ushindi wao wa kwanza wa Premier League tangu Boxing Day, wakiukatisha ule msururu wao mbaya wa kwenda michezo 7 bila ushindi. Na umiliki mpira wa asilimia 75 kwa Burnley ulikuwa ni mkubwa kwao kwenye mchezo wa Premier League, huku pia mashuti yao 20 waliopiga katika mchezo huo ni mengi katika shindano hilo bila kufunga goli kwenye kichapo chao cha 2-0 dhidi ya Bournemouth, ambapo pia Burnley waliwahi kupiga pia mashuti 20 dhidi ya West Brom mwezi Agosti 2017, lakini pia hawakufanikiwa kupata goli. Na Ollie Watkins na Leon Bailey wamehusika katika magoli mengi kuliko pacha nyingine yoyote kwenye Premier League msimu huu. Bailey akipiga assist kwa Watkins 4 na Watkins akipiga assist 3 kwa Bailey, wakiwa wamehusika kwenye magoli 7 ya kiuzalishaji, ikiwa ni pacha yenye hatari kabisa katika ligi kuu hiyo ya Premier League. Roma nao sasa wameshinda michezo mitatu mfululizo mara mbili chini ya Daniele De Rossi ambaye amechukua mikoba ya Jose Mourinho. Naye Alfie Doughty sasa amepiga assist 6 kwenye Premier League msimu huu, ikiwa ni idadi ya juu kuliko mchezaji mwingine yoyote ambaye timu yake imepanda daraja msimu huu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.